Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Bado tupo kwenye kipindi chetu kile cha kumaliza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Huenda ndio mashindano machache kati ya mengi dunia nzima yaliyosalia kumalizika. Sasa taarifa kuelekea mwishoni mwa ligi kuu ni sajili kwa timu mbalimbali, lakini kubwa zaidi sasa hivi bwana, tunatazama wachezaji ambao wanakwenda kupigwa panga pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Na wajua ni akina nani hawa wanaondoka? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Likiwa hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Mfela kwema.
Niko poa kabisa.
Afya yako ni njema bana?
Mwenyezi Mungu anabariki.
Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini bila kupoteza wakati wala kupoteza sekunde, natamani nisikie tu kutoka kwako taarifa za ndani kweli kweli, kwa mujibu wa vyanzo vyako vinaeleza vipi juu ya wachezaji ambao wanastahili ama inasemekana watapunguzwa dirisha kubwa la usajili ili kupisha wachezaji wengine kuongeza nguvu mitaa ya Twiga na Jangwani.
Mm. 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 Kimsingi nafikiri ligi imebakia na mechi 5 na leo Yanga wanacheza mechi moja, zabakia mechi 4 na of course ligi inaelekea mwishoni na maandalizi ya msimu mpya yameshaanza.
Yes. Ndio. Yeah.
Unaweza kuona baadhi ya tetesi zimeweza kutoka, lakini pia issue kuhusu makocha na msimu unapokuwa unaelekea mwisho, maana yake ndio timu zinaanza kuhangaika kuweza kuona nini inaweza kafanya, lakini mpaka saa hizi kwa maana kama unafanya ile tathmini, almost tathmini yako inakuwa iko sahihi, kwa sababu kama almost 75% kama sio 80 ya mechi zimeshachezwa. Kwa hiyo ushaweza kuona kile kiwango cha mtu mmoja mmoja na msaada katika timu. Katika mechi 4 haziwezi kubadilisha kitu kwa sehemu kubwa, na pengine ukaona maamuzi tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli msimu unakwenda mwisho, na nafikiri tulizungumza siku moja, nilikwambia kwamba ni msimu ambao Yanga wanakwenda au wanalazimika kufanya usajili mkubwa, kwa sababu katika msimu unaoisha hawakusogea sana sana, walikuwa na reverse kidogo, hawakusogea, hawakuwa na positive movement kwenda kwenye mafanikio, hawakuongeza kitu.
Yes.
Yaani kama utaamua kuangalia grafu, maanake toka msimu uliopita na msimu huu ni kama grafu imestuck pale pale juu, haijasogea, kwa maana kwamba uwezo wa mtu mmoja mmoja, uwezo wa kitimu, na hapa katikati zimepita changamoto nyingi.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo watakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanafanya mabadiliko makubwa ya timu yao, hasa kwenye wachezaji, ili wapate watu ambao wanaweza kwenda kuwafikisha katika mafanikio ambayo walikuwa wanayatamani. Na nilizungumza kwamba kwa ambazo mimi niko nazo katika wachezaji wa kigeni ambao wapo 12, wanakwenda kubakia na wachezaji 4 au 5 tu, hawatazidi 5. Kwa hiyo wanaweza wakawa ni 4 au 5, na huyu mmoja bado yupo kwenye, yani wapo wanajadiliana na wachezaji ambao wana kuweza kubaki kwa 100%. Maana yake kuna Djigui Diarra anabaki, kuna Allan Okello anabaki, kuna Dube nani Duke Abuya anabaki, pamoja na Max Nzengeli.
Yeah.
Na usajili wa 5 ambao upo katika majadiliano ni usajili wa Yao Kouassi.
Okay.
Hao ndio wachezaji ambao wana nafasi kubwa ya kuweza kubaki katika msimu unaokuja, lakini the rest waliobakia watapewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo anaweza akasajili wachezaji 8 au 7, itategemeana kama atabakia na 5 au 4 katika msimu. Kwa hiyo usajili wake utaanzia wachezaji 7 mpaka 7 6 hivi watakwenda kuwasajili ili kutimiza ile idadi ya wachezaji ngapi?
12 wa kigeni.
12. Kwa hiyo nyota ambao wanataka kubaki ni hao 4 plus na Yao Kouassi. Na Yao Kouassi ambacho kidogo kimekuwa kikileta shida, bado wanaangalia trend yake ya performance. Sawa, amerudi akiwa na ubora, kwa hiyo wanaendelea kumwangalia kuweza kuona je, kama ile majeraha yake hayataweza kujirudia au atakuwa katika ubora ule ule. Kwa hiyo kidogo wamekuwa wanaliangalia hilo. Lakini kama watafanikiwa kumpata mlinzi mmoja mkongwe mwenye experience, maana yake pia itawafanya waweze kuangalia kumbakisha au waweze kumuondoa.
Okay. Na sijasikia hapo Pacome Peodoh Zouzoua.
Nafikiri siku zake zinahesabika.
Pacome.
Yaani mpaka saa hizi kwenye ripoti zangu mimi, kwenye taarifa zangu, anaondoka.
Ni sahihi kumwacha mchezaji kama Pacome? Amekuwa na kiwango bora kweli kweli na anajiamulia mambo.
Lini sasa? Amekuwa na kiwango bora lini? Shida watu mnapenda kuishi kwa mazoea. Yaani kuna kitu mkishakizoea basi matamani kiendelee kuwepo hata kama hakina impact, na mkiendelea kukosa matokeo mnakuja kulaumu tena. Nikuulize wewe, msimu huu Pacome ameadi kitu gani katika timu ya Yanga?
Nakuuliza wewe, yani msimu huu unaenda kuisha, Pacome kafanya nini wewe?
Nyakati hazifanani. Young Africans kwa ujumla Salamba haikufanya vizuri msimu huu.
Sasa ndo mpira sio familia, sio baba na mama. Mpira ni kazi, unanifahamu, ambayo unapimwa msimu baada ya msimu. Yaani unajua changamoto kubwa sana ya Watanzania wengi, mnawachukulia wachezaji kama ni familia, wakati hawa ni wafanyakazi na wanapimwa msimu baada ya msimu.
Okay.
Ndio unakuta mikataba yao unakuta mwaka mmoja, miezi 6, miaka 2, mwaka mmoja na nusu, miaka 3.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa nini isiwe mikataba ya miaka 10 au miaka 20? Kwa sababu wanategemeana na season after season. Ni mchezo ambao mtu kila siku anabadilika, whether inaweza kuwa ni positive au negative kwa upande wa mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo kila mwisho wa msimu unafanya evaluation, kwa maana tathmini na kuweza kujua ameperform kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia sawa, Pacome ukifikiria kwa miaka ya nyuma alikuwa na msaada, alisaidia timu nyingine. Katika misimu ya karibuni amechoka, unaweza kuona energy yake inaanza kushuka, lakini pia hata ile hamu ya kiushindani na hata msaada kwenye timu umepungua. Sawa, kwa hiyo kama timu ina malengo makubwa, inatamani kufika mbali, ni wakati wa kuweza kuamua vinginevyo na kuweza kuleta watu wengine ambao wanaweza kuleta msaada. Na kizuri zaidi, ukimwangalia Okello ameanza kukliki na kwenda kuwa msaada kwenye timu, kuanza kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo katika mahesabu ambayo mimi nimeyapata taarifa zangu, anakwenda kuondoka katika msimu huu.
Bana anakwenda kuondoka mwamba kweli kweli. Pacome Peodoh Zouzoua, mzee wa kujiamlia mambo tu. Unafikiri ni sahihi kweli Yanga kwa nini wasimbakize? Na uacha pia mjadala huu kwako, unaweza uka drop ile comment yako. Lakini Salamba, nadhani kama nitakuwa sahihi, nimewasikia wachezaji wanne ambao waliwataja wenye uhakika mpaka watano ni Djigui Diarra, ukanambia pia Duke Abuya, lakini pia ukanambia Allan Okello Starboy, lakini wa mwisho ni Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Kouassi.
Max na Yao Kouassi.
Depu taarifa zinaeleza kama amegoma hivi kwenda popote, anasema mnipige mniue, sing'oki.
Sasa maana yake hayo sasa ni mambo ya makubaliano. Ujue kuna wishes za klabu, alafu kuna wishes au matakwa ya kimkataba.
Yeah.
Kwa hiyo kama negotiation itafeli wataangalia, lakini ninachozungumzia ni wale ambao klabu ingetamani kuweza kubaki nao ili kuweza kuendelea katika msimu unaokuja, ambao wataingia kwenye malengo ya mwalimu anayekuja. Kwa hiyo kama kuna issue za kimkataba, maana yake hiyo ni kitu kingine.
Okay.
Huwezi ukasema na wenyewe uanze kuchukulia kama ni excuse. Kwa hiyo lakini hao ndio ambao wako ni preferable kuhakikisha kwamba wanabakia na kuja kuungana na nyota wengine wengi ambao watakuja kuwasajili. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu ni negotiations, ni makubaliano, ni mkataba, itafikia hatua atakaa. Kwa sababu anaposema aendi, maana yake ni kwamba whether umalizane naye, umpe anachodai aweze kuendelea sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo akiona hivyo wanaweza wakamlipa pesa yake iliyobakia na akaweza kuondoka. So far so good, hayupo kwenye mipango ya msimu unaokuja.
Swali langu lingine kwako, Salamba, Young Africans inahusishwa na wachezaji wengi kweli kweli, na wengine taarifa zinaeleza kana kwamba wameshamwaga wino pale mitaa Twiga na Jangwani, akiwemo yule anayetokea ligi ya kwa mashemeji hapo Kenya. Hizi sajili ambazo zinazungumzwa kuja Young Africans na hawa wanahusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, unadhani, unafikiri Yanga wanakwenda kufanya sajili sahihi ambazo zinaweza zikawa na tija kubwa kwenye timu yao, ama ndio wanamtoa Abdalla wanamleta Dula?
Wakati mwingine usajili ni tunaongea ni kama kamari kwa wakati mwingine, ingawaje yeye haikuzuii kufanya analysis na kuweza kuprospect nini kinakwenda kutokea.
Okay.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba acha kwanza wasajili. Kwa mimi binafsi usajili wa ile kwa timu si kwa timu, mimi siku binafsi sijauelewa na haipo kwenye turufu zangu mimi, ingawaje anza kaja akani prove wrong kwa sababu ni mpira.
Yes.
Nikiangalia namba zake, experience, sioni kama ana kitu anakuja kuadd, lakini pengine wao wameangalia engo nyingine.
Yeah.
Lakini hao wengine wanaokuja tuendelee kusubiri tuangalie, lakini pia tutegemeana na mwalimu atakaye kuja kwenye timu atakuja na plani gani. Lakini so far so good, usajili ukiwa ni ule ule wa kawaida basi ni kubahatisha, lakini ukiwa usajili mkubwa una nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji muda wakati mwingine ili uweze kutoa matokeo. Yaani tu uweze ukafika tu mtu akasajiliwa ukatoa critics za moja kwa moja kwamba hawezi kuja kukliki, hapana. Sababu kuna watu walianzia from nowhere na baadaye wakaja wakafanya vizuri, na kuna wengine walikuja wakiwa na CV nzuri na wana rekodi nzuri na wana namba nzuri, wakafika wakashindwa. Kwa hiyo mpira umekuwa wakati mwingine hauna mahesabu ya moja kwa moja kwamba ukichukua 1 plus 1 ni 2, wakati mwingine inakuja 3, inakuja 4, inategemeana na mazingira. Kwa hiyo ilitosha kusema kwamba tusubiri kwanza wafanye usajili, ukishakamilika kwa ujumla wake ndio tutaangalia kwamba je, maeneo gani ambayo wako sahihi, kama wamefanikiwa au wanaendelea kwenda kwenye kubuma na kutengeneza anguko ambalo kimsingi limeanzia katika msimu huu.
Swali langu lingine, Prince Mpumelelo Dube hakuwahi kukaa benchi kwa muda mrefu kweli kweli. Kila mwalimu anayekuja, mbali na matatizo ya kukosa kufunga, lakini anampatia nafasi. Wachambuzi wengi wanazungumza, wanasema mikimbio yake, namna ambavyo anajiposition akiwa uwanjani, anaisaidia timu kwa eneo kubwa sana. Lakini naye yupo kwenye panga hili la wachezaji ambao wanatakiwa kupisha dirisha kubwa ili waingie wachezaji wengine. Ni nyakati sahihi za Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme huyu mwenye mapenzi ya dhati kweli kweli na klabu, kupewa thank you.
Anaweza akawa na mapenzi akaondoka akabakia kuwa mwanachama, kwa sababu inaruhusiwa pia kuwa mwanachama, na baadaye baada ya mpira kuisha ukarudi kuja kuwa sehemu ya benchi la ufundi na inanufaika.
Okay.
Lakini hapa tunazungumzia sio mapenzi, tunazungumzia ile msaada wake, contribution kwenye timu.
Okay.
Na unaweza ukawa kwenye timu unatumika kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine waliopo, lakini sio bora kukompea na huko kwenye ushindani.
Yeah.
Yaani sio unanielewa sio?
Na kupata uzuri salama.
Leo hii Nickson Kibabage anacheza Simba, si mchezaji bora, ila ukimkompea na waliopo yeye ni bora. Leo hii nani Chama anaanza Simba amekuwa tegemeo kwa sababu pale yeye kile ambacho anacho hakuna ambaye yuko nacho, lakini ukimpaka sehemu nyingine anaweza hata kwenye benchi asiweze kufanya nini?
Yuko nacho. Yes.
Kukaa.
Kukaa.
Kwa hiyo kupangwa na mwalimu yategemeana na mipango ya mwalimu, lakini pia na aina watu waliokuzunguka wana uwezo gani ambao unaweza hata wewe leo ukaenda kwenye pale kwenye mtaani wanakupanga na kitambi, lakini sehemu nyingine hata benchi wanakufukuza.
Okay. Kabisa.
Kwa hiyo kupangwa na walimu tofauti, maana yake wakifika pale kila ukiangalia wanamuona yeye ndo ana afadhali, kwa hiyo aweze kuanza.
Yeah.
Lakini kama ukipata watu ambao wana uwezo na jukumu lake la msingi, maana yake itamlazimu aweze kukaa benchi na wengine waweze kuanza.
Mimi nikushukuru sana Salamba.
Asante sana.
Bwana, hilo ni panga ambalo linatarajiwa kupigwa pale kwenye timu ya Young Africans kwenye dirisha kubwa. Tusubiri kuona baada ya hao wanaotajwa kuondoka kiondoka, 8 na 8 watakuja kuchukua nafasi zao na nini hasa watakifanya kuboresha Young Africans ya msimu ujao. Mimi nafikiri ndio kitu ambacho tumekijadili hapa. Kuna lolote la kuongezea Dominic Salamba?
Nafikiri ni wakati wa usajili unakwenda, lakini ni kipindi ambacho timu zitakuwa ziko makini sana.
Yes.
Yaani sio ule wakati wa kusajili kwa miemko.
Kabisa.
Unaona, lakini pia na mashabiki pia nao wajaribu kuangalia na kufuatilia profile za wachezaji. Ili hizi timu ziweze kufanya vizuri ni lazima zisajili watu ambao watakwenda kuleta ushindani katika medani za kimataifa.
Yeah.
Hiyo ni jambo kubwa.
Okay.
Yaani huwezi, kesho nakuwa nikitumia huu msemo, huwezi kutaka kuwania ubingwa wa Tanzania ikiwa huna guts za kushindana usajili na Simba na Yanga na Azam.
Very sure. Very sure. Okay.
Ili uweze kuwania ubingwa wa Tanzania lazima uhakikishe kwamba una nguvu ya kushindana sokoni kwenye kusajili na Yanga na Simba na Azam. Huwezi ukasema unataka ubingwa wa Afrika ikiwa hauna uwezo wa kuwania mchezaji dhidi ya Pyramid, Mamelodi, Ahly na timu nyingine. Kwa hiyo kama unajilevel katika level ya kutaka kuchukua ubingwa wa Afrika, lazima uwe na capacity ya kuweza kuwania mchezaji na Mamelodi na Kaizer na Zamalek na FAR Rabat na Berkane.
Okay. Yeah. Yes.
Ukifika katika level hiyo kwamba wao wanamtaka mchezaji wameweka dola 800,000 na wewe unaweka dola 900,000, wanaweka dola milioni 1, wewe unaweka na 100,000, hapo ni kiashiria kwamba sasa uko tayari kwenda kutafuta ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Lakini itakuwa ni ngumu kupata ubingwa wa Afrika kwa wachezaji wa dola 200,000 200,000, 250,000.
Yeah.
Si fedha ndogo, ni fedha ambayo ni nyingi sawa katika mpira wetu, lakini bado haitoshi kufanya upate mafanikio katika level ya kabingwa barani Afrika.
Ndio. Afrika.
Si fedha ndogo, unazungumzia milioni 500, 600.
Yes.
Sio joke, ni pesa kubwa, lakini bado haitoshi kufanya uwe miongoni mwa timu sawa ambazo zinapigiwa upatu kuweza kuwania ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Mpira wa miguu saizi umekuwa ni uwekezaji mkubwa, inakutaka uweze kufanya investment kubwa, uchukue wachezaji ambao wako tayari na ambao ni wakubwa, ambao vile vile wana gharama kubwa kuweza kuwapata sokoni. Kwa hiyo malengo yao lazima yaendane na bajeti. Sio vema kuja kuambia watu tunataka nusu fainali alafu unasajili wachezaji wa dola 200,000, 250,000, itakuwa ni kutengeneza pressure ambayo baadaye itakurudia mwenyewe. Lakini ukisema unataka ubingwa wa Afrika, basi hakikisha kwamba una uwezo wa kuandaa $10 billion ambazo unazo dola milioni 15 ambazo zitakufanya uende kuchukua nyota wanne au watano, kwa maana bilioni 2, 2.5.
Yeah.
Ukifikia level hiyo, basi tunaweza kukaa na kuanza kuzungumzia wewe upo katika level. Lakini hawa ambao tunawachukua Burkina Faso, Ivory Coast, hawa daraja la kati, Hao watatufanya tu tuwe tunaishia na timu zetu hizi katika hatua za makundi na kujitahidi sana unaishia robo. Angalia Simba misimu yote ambayo aliingia robo. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu level ya usajili ambayo alikuwa anaifanya. Unaona kile ikifika robo unaondoshwa.
Shughuli imeisha.
Ukifika robo sio kwa bahati mbaya, quality ambayo unaichukua sokoni uwezo wake ndo unaishia pale yani.
Shughuli imeisha. Yeah. Okay.
Unaishia pale.
Okay.
Kwa hiyo ili uvuke pale lazima uweze kujistretch kwa maana ya kifedha, upande sasa uingie kwenye hayo madau ya hao wachezaji, pengine uweze kuvuka ufike nusu fainali na baadaye kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika.
Mimi nikushukuru sana Salamba.
Asante sana.
Bana ni Chifu Nzobane Kabazo Mfela, mkufunzi wa wakufunzi, amemaliza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Ungana nami wakati mwingine, tuungane hapa hapa ili nikuletee mambo mengi na mazuri. Itoshe kusema waila lika masalam.